Gamondi amefukuzwa leo Novemba 15, leo Novemba 15, 2024. Dar es Salaam Africans wametangaza rasmi kuachana na kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa timu hiyo Dar es Salaam Africans. Tutue wazi tu sababu kubwa ya kocha huyo kuweza kufukuzwa ni kupoteza back to back katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tukianza katika mchezo dhidi ya Azam FC na mchezo mwingine dhidi ya timu ya Tabora United. Tukumbuke kwamba Yanga alipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao umechezwa pale Chamazi, na mwingineo pia umechezwa pale pale na kupoteza kwa aina hiyo ya mabao. Sasa hoja zinakuja kwamba ni kwa nini ama chanzo kipi ambacho kimefanya Miguel Gamondi aweze kufukuzwa katika klabu ya Dar es Salaam Africans, ukizingatia kwamba Gamondi anatajwa ni mmoja kati ya makocha ambao wamekuja Yanga na baada ya kuondoka kocha aliyopita Nasreddine Nabi, yeye amekuja na mifumo ambayo imeifanya timu inaonekana kuwa na kikosi kipana. Kwa nini wamfukuze kipindi hiki ambacho timu ina taski kubwa sana za kimataifa? Kwa nini wamfukuze wakati huu ambao ilionekana mwanzoni kabisa kwamba inakwenda tena kutetea taji lao ambalo wameendelea kulishikilia? Sasa sababu za msingi ambazo zimefanya kocha Miguel Gamondi kuweza kufukuzwa, moja ni mdudu mbaya, upepo mbaya ambao umeipitia Dar es Salaam Africans, na kisaikolojia ya Yanga wameona hawezi kwenda tena na Gamondi kutokana na jinsi ambavyo ana handle team, pressure aliyokuwepo nayo. Bora aje mtu mwingine ambaye ataishia pale ambapo Miguel Gamondi na atakuwa na kiu ya kupata matokeo. Kocha mpya akija Yanga sio kwamba anakuja kuifundisha timu moja kwa moja. Kocha mpya akija Yanga anakuja kuendeleza kilichoishia, kwa sababu Yanga ina package ya wachezaji. Kupoteza katika mchezo ni kawaida, kwa nini afukuzwe? Unaweza ukauliza hapo kwamba Yanga wamekuwa washamba kiasi hiki na watafukuza makocha wangapi? Lakini kikubwa zaidi pia inasemekana kocha Gamondi anayo misimamo yake ambayo inakinzana na viongozi wa GSM, kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo hataki kuwatumia, hata kama na kikosi kipana, lakini kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano utamtaja mchezaji kama Kibwana Shomari, utakuja utamtaja mchezaji kama Faridi Musa na wengineo ambao wapo kwenye benchi na kocha na uongozi wanaona kama Gamondi hajaingiza kwenye mifumo yake. Umeona kama misimamo yake itakwenda kuangusha hapo mbele, kwa sababu wana nafasi kubwa sana kuweza kutetea taji lao na kuweza kulinganisha heshima yao katika misimu mingine ya mbele. Wamejifunza pia kupitia kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba jinsi ambavyo ilikuwa bora ilianza kupotea taratibu taratibu kwa kukinzana wao wenyewe kwa ndani kabisa. Kwa hiyo hizo zinaweza zikawa sababu za msingi kabisa. Moja ni kupoteza michezo miwili, lakini misimamo. Leo shirikisho la soka TFF, kamati ya tendaji na msimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania Bara, katika kikao chake cha Novemba 14 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali. Sasa ilikuwa ni mechi namba 32, Singida Black Stars dhidi ya Yanga. Yanga ilishinda bao 1-0. Kocha mkuu Miguel Gamondi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kumsukuma na kumwangusha chini kocha viungo wa klabu ya Singida Black Stars Sliman Maron. Watu wanajiuliza sasa hii faini Nabi Gamondi atailipa wapi kati yupo kwenye timu au kocha anayekuja ataweza kuibeba hii faini? Faini ndio kashapigwa, kwa hiyo Yanga atalazimika kuilipa fidia hii. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi ambayo ametufanya leo kukusogezea hayo kutokana na taarifa tuliyopokea ya uongozi wa timu ya Dar es Salaam Africans kwamba wamevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi chao Angel Miguel Gamondi. Taarifa hiyo imetolewa Novemba 15 na uongozi pia umesema mkataba na kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza pia umevunjwa ambaye anaitwa Musa Ndao. Kipindi hiki bwana, klabu ya soka ya Yanga imeeleza kuwa mchakato wa kutafuta makocha wapya unaendelea ili kukinoa kikosi chao. Nadhani kocha yupi ambaye atakuja kukidhi haja ya kuwa kocha mkuu wa timu ya Yanga kulingana na mwenendo wa timu hiyo?